Karibu katika simulizi yetu nzuri inayoenda kwa jina la UtamuWaShemeji. Mtunzi ni Maclaulian, nami msimulizi wako naitwa AJ. Napatikana kwa WhatsApp namba 0625 69 34 37. Basi tuanze na sehemu ya kwanza kabisa. Saa ilikuwa ni saa 8 kasorobo mchana. Nyumba ilikuwa kimya, kimya sana. Jua lilikuwa linamulika kwa upole kwenye dirisha la sebuleni, likipenya pazia nyeupe iliyoning'inia kwa ulegevu. Harufu ya sabuni ya kuogea bado ilikaa hewani, ikichanganyika na ladha ya rosheni ya mwanamke. Tina alitoka bafuni taratibu. Mwili wake bado ulikuwa unatoa mvuke wa maji ya moto, huku kanga nyembamba aliyojifunga iligandia kwenye mwili wake kama ngozi ya pili, ikimwacha wazi mabega yake meupe, mgongo uliopindwa kwa ustaarabu na mapaja yaliyoloa kidogo. Alikokota miguu yake kwa aibu, akikanyaga sakafu ya tiles kwa vidole vyake vya miguuni. Tuli, kila hatua kama ya paka. Shem, mimi naogopa, Tina alimwambia shemeji yake Dizo huku akiwa amevalia kanga tu iliyonasa kwenye mwili wake muda mfupi baada ya kutoka kuoga. Unaogopa nini? Dada yako hayuko hapa. Nimemwacha kliniki. Atarejea kwenye mida ya saa 10 hivi jioni, alimwambia mrembo huyo huku mwili wake ukiwa umechemka mithili ya chuma kilichoingizwa kwenye moto. Tina alikaa kimya akijihisi aibu kwa jinsi alivyokuwa amevaa. Alificha uso wake na kuangalia pembeni, kisha akamwambia shemu wake, "Hapana, kama kuna zawadi umeniletea niwekee hapa sebuleni, nitaikuta." Tina alitamka huku akitaka kuingia kwenye chumba alichokuwa analala. Kwa hiyo hutaki zawadi? Dizo alimuuliza huku akimsogelea. Shem, hapana bwana, sitaki, Tina alitamka kwa sauti ya ukali fulani hivi. Kisha akaingia chumbani kwake. Alivua kanga yake akavaa nguo yake ya ndani iliyokuwa na rangi nyeupe, kisha kwa juu akavalia dera lake kama kawaida. Da, leo nimeaibika. Nitafanya nini mie? Anaweza kumwambia dada yake. Itakuwa kesi nyingine tena, Dizo alijisemea mwenyewe huku mapigo ya moyo yakimwenda kasi. Muda si mrefu Tina alitoka chumbani kwake. Mboni za macho yake zilitazamana na mboni za shemu wake Dizo. Walijikuta wanatabasamu wote. Dizo alisogea mpaka alipokuwa amekaa Tina, kisha akamwekea mkono kwenye paja lake lililokuwa ndani ya dera. Tina alishtuka sana mithili ya mtu aliyepigwa na shoti ya umeme. Vinyweleo vilisimama huku aibu kali ikimwandama. Shem, niache bwana, Shem, niache, Tina alitamka kwa sauti ya kulalama huku Dizo akiwa amemtekenya kwa kumshika kwenye mbavu zake. Tina alijikuta anacheka mwenyewe kisha akataka kumng'ata shemu wake.
Njoo nikupe zawadi yako. Nataka nirudi kazini muda huu, Dizo akamwambia shemu wake Tina. Zawadi gani ambayo hutaki kuniletea hapa? Tina aliuliza. Njoo uone. Kwani shida nini? Sawa, ole wako nidanganye. Tina alikubali kwenda kuona zawadi aliyoletewa na shemeji yake ndani ya chumba cha dada yake ambaye alikuwa kliniki kwa muda huo. Dizo alimbeba Tina mikononi mwake mpaka chumbani ambamo kulikuwa na mwanga hafifu, huku sauti ya sabufa ikisikika kwa mbali na mlio wa mahaba kwa mbali.
In the quiet of the moonlit night, your hand in mine feels just right. The world fades out, it's just us two. A love so pure, a love so true. Breathe with me, let time slow down. Hearts are singing.
Kabla ya kumpatia zawadi, alifunga mlango wa chumba hicho kisha akachomoa ufunguo. Tina aliogopa sana na kumuuliza, "Sorry, mbona unafunga mlango? Tafadhali shemu, usifanye hivyo." Tina alitamka kwa sauti ya uoga. Hapana, usiogope. Nimefunga kwa usalama wetu, maana muda wowote mtu anaweza kuingia ndani. Tina aliguna huku akiwa amekaa kitandani. Dizo alifungua waleti akachomoa noti mbili za 10,000. Kisha akafungua mfuko uliokuwa na nguo za ndani aina ya Calvin Klein. Wow, jamani Shem, asante sana. Tina alitamka kwa sauti ya furaha sana. Nataka ujaribishe hapa, nione kama zitakutosha, Dizo alimwambia shemu wake. Shem bwana, naona aibu. Zitanitosha, asante. Nitajaribu chumbani kwangu. Kwani unaogopa nini? Dizo alimuuliza kisha akamkumbatia shemu wake. Alisogeza mdomo wake akataka kumbusu, lakini Tina kwa aibu kali aligeuka pembeni. Dizo hakuishia hapo. Alikisogeza kifua chake mpaka kikagusana na kifua cha Tina kilichokuwa kimetuna na kusimama kweli kweli mithili ya miiba ya mchongoma. Shem, sitaki bwana, sitaki. Tina alipiga kelele huku Dizo akiendelea kugusanisha kifua chake na cha shemu wake. Nataka nikuvalishe mwenyewe zawadi hii niliyokuletea. Nitajisikia furaha sana, Dizo alitamka kisha akambeba Tina na kumlaza kitandani. Je, alifanikiwa kumvalisha zawadi aliyomletea? Je, nini kiliendelea ndani ya chumba hicho? Au moyo wake ulimshinda? Kama unahisi mshawasha kama mimi, bonyeza subscribe, like na comment ili tuendelee pamoja hadithi hii mpaka mwisho. Imeandikwa na Maclaulian na mimi ni msimuliaji wako naitwa AJ. Endelea kufuatilia sehemu ya pili ya Utamu wa Shemeji. Mpaka wakati mwingine. Chao.